Bako. Tunaangalia mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Ethiopia ambao ulitamatika kwa suluhu, namna ambavyo mengi yamezungumzwa baada ya mchezo kumalizika, lakini wengi wanalaumu namna ambavyo kocha Morocco, kaimu kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco alivyopanga kikosi chake, wanasema ilitukaba. Mkalaboko, mtaalam, kwa upande wako unazungumzaje hilo?
Ni kweli. Unajua Ahmed Morocco na benchi lake la ufundi na mechi ya jana tulikuja dhaifu kimbinu, kwa hiyo ikatunyima kucheza kiufundi. Na kama ulifuatilia vizuri Fatma, uliona mchezo, uligundua kwamba wenzetu hawa wa Ethiopia tulicheza nao tukiwa hatuwafahamu kwanza, inaonekana. Yaani tulikuwa hatuwajui kabisa wa Ethiopia. Lakini pia hata baada ya kuwafahamu wakati tunacheza nao, mwalimu hakuwa na ile winning formula tactics. Kwa sababu timu ikiwa inacheza, unapoona una ugumu mahala unautafuta wepesi. Hawa wanacheza wanasema watu wa mpira ni proactive brand of football. Wana effective position. Wanacheza soka ambalo nguvu yao kubwa wakiwa wanacheza ni comfortable with the ball, kufurahia kuwa na mpira. Yaani kama vile chatu ambapo mbwa akienda kwake anamnasa kwa wepesi anatulia. Sasa ndicho walichokuwa wanakifanya. Lakini wakati wanacheza katika staili hiyo, shida yetu kubwa sisi ilikuwa eneo moja tu. Wakati sisi tumekuja na mpango wa kuwashambulia zaidi kupitia pembeni na kutumia zile transition attacks, kwa maana mashambulizi ya jibizo, wa Ethiopia walikuwa na nguvu sana kwenye midfield, kitu ambacho sisi kilitupoteza kwenye midfield. Sasa nini ambacho tulitakiwa kufanya? Ilikuwa baada ya kubaini kwamba kwenye midfield hatuna nguvu na staili yetu ya kucheza, unaona upande wa kushoto kulikuwa na Kibabage na Shabalala, upande wa kulia unamuona Barua. Maana yake ni nini? Ilikuwa tutafute mtu ambaye ataongeza namba kwenye midfield. Kwa bahati mbaya sasa kocha akakubali tucheze kama tunaota moto vile. Unajua mtu anacheza kama unaota moto, moto ukiwa mkali unarudi nyuma. Yaani huna jipya.
Okay.
Ukipungua kidogo unasogea mbele.
Unasogea mbele.
Lakini ilitakiwa sasa ule moto tuuzime, tukae tulipokuwa tumekaa. Bahati mbaya tulikuwa tunacheza kama tunaota moto. Ukiwa mkali unaenda unarudi nyuma, ukipungua na sasa ile ni shida. Kwa nini? Ndio narudi kwamba winning tactics formula ambayo ilikuwa ni chini kwa coach ilitugharimu, kwa sababu kwa namna tulivyokuwa tunacheza mwanzo dakika 45 za kwanza ilichukua dakika 15 ndio tunalifikia lango la Ethiopia. Na tukumbuke hii ni mechi ya nyumbani. Approach yetu ya kwanza ni kupata matokeo katika kiwango kikubwa. Lakini staili ya coach Ahmed Morocco tangu tulivyocheza na Zambia AFCON, tulivyocheza na Congo AFCON inatunyima ushindi. Tukiendelea kucheza hivi hili kundi hatuendi kokote, kwa sababu hana kitu kipya, anacheza direct football. Wachezaji aliokuwa nao anaweza kuwabadili wakacheza effective position game, kitu ambacho yeye hakutaka kuwatumia hivi.
Sawa. Abisa, inawezekana kile ambacho tulikuwa tunakifikiria kwa Ethiopia ni tofauti na kile ambacho tumekutana nacho uwanjani, kwamba Ethiopia walikuwa bora zaidi yetu.
Kama kuna eneo Ethiopia ilikuwa bora zaidi yetu ni eneo la umiliki wa mpira. Wamemiliki hivyo 45 za kwanza na 45 za pili. Jumla dakika 90 walikuwa na umiliki wa mpira asilimia 52.7 na 47.3. Lakini kama kuna eneo pia wametuzidi ni kwenye mpango wa kujilinda zaidi, ambao ndio ulitupa sisi maswali kwamba tunawafunguaje. Umeelewa? Sasa hapo ndipo kuna mechi. Hapo ndipo kuna mechi kwamba ile block ya Ethiopia, tactics za Hemed Morocco ambazo kwa nazigusia hapa pacha ya Zuberi, zinaifunguaje ile defense ambayo imekubali kusurrender possession hususan kwa kipindi cha pili kwenye dakika ambazo hawakuwa na mpira wanakuwa wengi 8 mpaka 9. Wakisimamisha video analysis kuanzia katikati kulikwao wachezaji wote 11 wapo karibia kwenye uso wa goli. Kwa hiyo ilihitajika mbinu mbadala kufungua hiyo defense ya Ethiopia. Sasa kipindi cha pili coach alinotice kwamba plan ya kwenda na Kibabage kama winga wa kushoto kutumia ile kasi yake ya kucheza kwenye mapana ya uwanja haikuwork. Why? Kasi alikuwa nayo, lakini alikuwa anapenda michezo ya kucheza karibu na miili ya opponents. Walikuwa na outshine kwa sababu walikuwa na mwili mkubwa. Yule Ezra Kasa beki wa kati ambaye alikuwa anaongezeka kwenda kukaba kule kwa Kibabage, alikuwa anamgusa tu, anamtoa kwenye njia na Kibabage anashindwa kupita. Kwa hiyo ilivyoshindwa ndio hiyo sababu naiona alimuingiza Pascal Msindo, jezi namba 12, mlinzi wa kushoto wa Azam FC. Yeye alikuwa anacheza kwenye nafasi, alikuwa anacheza wide sana. Bila mpira anakimbia kwenye nafasi, kwa hiyo akipasiwa anapata nusu sekunde ya kuset na kuona na cross, kitu ambacho Kibabage alikuwa afanye. Kwa hiyo cha kwanza Msindo alikuwa game changer kwenye dakika 45 za pili baada ya Zuberi kuizungumza vizuri sana 45 za kwanza. Baada ya kocha kuona kumbe tunaweza kwenda kwa kasi tukawaogopesha, basi Himid Mao juhudi zake za kukaba zipunguzwe kwa sababu hawa wamekubali kukaa nyuma. Kwa Kwa hiyo akamtoa Himid Mao akamuingiza Mudathir ambao wana tabia tofauti ya uchezaji. Mao ni mkabaji zaidi, hataki kuvuka dimba. Mudathir anakupa vyote, anakaba timu ambapo haina mpira, lakini yeye ndo ana initiate pasi fupi fupi kwenda mbele, na ukikaa vizuri, amini akikaa vizuri anaweza kuingia kwenye box na kufunga. Kwa hiyo akaona ambadilishe tabia ya kiungo. Mudathir alikuwa game changer wa pili. Alicheza vizuri sana kwenye turnovers na kupiga pasi za mbele, kujaribu kutaka ku attack box ikamlipa. Lakini akamtoa Barua ambaye alikuwa yuko very slow. Yeye ndo mtu ambaye alikuwa anategemewa kwenye winga ifungue timu kwenye mapana ya uwanja, lakini kuna time alikuwa anacheza kwa kasi ya chini. Kule akampeleka Mzize. Baada ya dakika chache wakaswitch. Msindo akaenda kulia, Mzize akaja kushoto. Waziri Shemtembo akawa amecheza eneo la striker, akapiga pasi 6 na key pass 2 ambayo Mzize almanusura afunge goli. Kwa hiyo hiyo tactical changes alizozifanya zilimuonyesha mabadiliko ya kuinua timu kutoka kwenye eneo la kukaa chini kwenda mbele bila majibu na kuanza kukaribia kupata majibu licha kwamba alikosa goli. Kuna kichwa alifunga Faisal kwa cross ya Msindo iligonga post ya juu. Ni nafasi ambayo kipindi cha kwanza chote hatukutengeneza.
Na kuna nafasi pia ilipatikana kipindi cha pili kile, ni kile ambacho Mzize Waziri Junior.
Lakini ya Mzize ambayo ilimgonga Waziri Junior Shentembo, yes, na ile Mudathiri kupiga shuti kwa umbali mrefu.
Yes, yeah.
Hizo tatu mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini kwa kumaliza, kwa nini mwalimu hakuwa na machaguo ya wingers ambao wangeweza kuwa na kasi na kuunlock your defense? Kwa sababu hata machaguo yake ya national team kutokea mara ya kwanza yalimkaba. Ukiangalia lineup hiyo, ukienda bench utamkuta Josia, utamkuta na yule bwana mdogo wa alikuwa Anderlecht. Lakini waliobaki wana material ya walinzi tu, mabeki na viungo wakabaji, Mwamnyeto, Abdul Malik, nani, kipa wawili wakina Yona Amos na wakina Msheri. Kwa hiyo hakuwa na option ya kwenda ku attack zaidi. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliita from the scratch. Kwa hiyo kama angeweza kutazama mawinga wengine ambao ni wabunifu kwenye kucross, kwenye kasi, kwenye kucheza kwenye half space, angalau angetuonesha taswira tofauti. Sasa kama tusipobadilisha hiyo iko kikosi unachokiona hapo chini, Abel Josia jezi namba 6 na Cyprian Kachwele jezi namba 21, wale waliokuwa bench ndio angalau wana attacking material.
Sawa. Sawa, Bisai.
The rest walikuwa ni walinzi na kipa. Ilikuwa ngumu sana kupata kitu cha tofauti.
Sawa. Ndio hivyo ambacho nilikuwa nataka nimwambie Zuberi hapa Mkalaboko kwamba wachezaji wengi ambao walianza kwenye kikosi cha kwanza walikuwa na mentality ya ulinzi zaidi.
7.
Saba, wachezaji saba upo katika uwanja wa nyumbani. Mwalimu alikuwa anatafuta nini hapa?
Ndio nikarudi nikisema mimi Mwalimu Ahmed Morocco na mheshimu, lakini alishindwa kututhibitishia heshima ya kucheza nyumbani na mahitaji ambayo tulikuwa tunahitaji.
Au ndio ule msemo wako alikuwa juu Ethiopia.
Alikuwa hajui. Kwanza alikuwa hawajui Ethiopia, cha kwanza.
Ethiopia sisi wametujenga.
Hawajui, tumekutana nao uwanjani, wametusurprise tu. Yaani tunacheza na Ethiopia, hatujui Ethiopia wanachezaje. La kwanza ndio tafsiri ya ile mechi ilivyoonekana.
Yaani kwa mantiki hiyo, kwa jinsi mechi ilivyoenda, dakika 90 zilivyomalizika, ni kwamba Ethiopia walitusoma vizuri sisi kuliko sisi tulivyowasoma wao.
Bila shaka sisi tulikuwa hatuwajui kabisa Ethiopia. Ndio maana hii game alikuja na walinzi wake wengi akiamini atacheza fast attack, kwamba atoke eneo lake aende kushambulia. Bila kusahau Ethiopia wanacheza position based football, watu ambao wanamiliki sana mpira na nguvu yao kumiliki mpira inaanzia eneo dogo kuja eneo la kati mpaka mwisho. Kitu cha kwanza ilikuwa hata kama unataka kuwakaba lazima watafutie eneo ambalo utaenda kuwatolea utulivu. Ilikuwa ni kwenye midfield. Kosa la kwanza ilikuwa hii mechi unaanza na Himidi unakuja na Mudathir. Kwa nini? Eneo la midfield muwe salama, mkienda kwenye sanduku lao muwe salama, mkiwa kwenye sanduku lenu. Shida yetu ilikuwa moja. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunapeleka watu wachache kwenye sanduku na tuwapeleki wakiwa wanacheza, tunataka kuwapeleka tuwapigie mipira mirefu kwa kuwachezesha. Wakati huo wenzetu wako wengi,
Alafu tena na miili mikubwa.
wana miili mikubwa,
Kasa beki wao kati yule mrefu,
lakini unagundua Kibabage anacheza dakika 45 zote za kwanza. Sijui nani, sijui ni kocha gani anafundishwa kanuni kwamba hubadilishi mchezaji mpaka dakika 45 ziishe. Mechi imeanza tu, tuko off plan. Ilikuwa pale pale mechi imeanza, mko off plan, lead game interpret. Ndio maana tukasema makocha huwa wanatafsiri matukio na kuchambua mechi. Alishachambua mechi, kagundua mambo magumu. Interpret. Shida ya kwanza ilikuwa tunacheza kwa kutaka kushambulia pembeni. Kwenye midfield tumetawaliwa.
Mkalaboko.
Leta watu wanaoleta kuondoa utulivu kwenye midfield yao kwao ili mpate kuwachezesha. Ndio maana Barua ulihisi kama alipaliwa. Barua hata akiwa Simba anachezeshwa akiwa anafuatwa mobility, japo ni winga. Huku aliachwa peke yake, unampigia mpira mrefu atoke kule aje, ngumu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tafsiri ya mechi alishindwa kutafsiria mwalimu. Mechi kaifanya kwangu, lakini silaumu, hiyo ndio staili ya Morocco.
Sawa sawa Mkalaboko, kabla sijaenda kwa Abisai, tuliliona benchi la ufundi la Taifa Stars. Tulimuona Julio, tulimuona
Tuliliona Julio
mzee Mgunda,
Amri Kiemba Mgunda, na
Mgunda,
Hemed Morocco.
Hemedi Morocco.
mwenyewe Hemed Morocco.
Na pale hawakuona kwamba kuna haja sasa ya kumsaidia Hemed Morocco kumpa mawazo mapya. Maana picha zilikuwa zinaonyesha wamekaa tu, mambo yakienda vibaya uwanjani wanaishia kuchoma mahindi.
Kuna muda kuna clip nikaona anaongea.
Hawa wanaongea, lakini mimi niseme tu sio wazuri wa big match experience. Big match experience na kuinterpret matukio. Hii mechi ilikuwa kubwa sana kwetu. Tumeianza ndio tulikuwa tupime walimu. Na hapa ndio mnaona walimu wazao wanapata wakati mgumu matukio kama haya. Big match experience, mmeshakuwa na kitu kinaitwa TC, tactical contained. Mmeanza mechi tactical contained. Kila kitu mmenyang'anywa. Badilisheni mfumo, mcheze vizuri. Badilisheni mipango, timu iendelee. Kwa sababu mnacheza dakika 90 tu, hakuna dakika 200 hapa. Sasa wao wameicheza hii mechi wakiamini na mechi ya ugenini itakuwa yao. Mechi ya ugenini hao wanaenda kutufungulia booster. Kwa hiyo shida ya kwanza ni tactical contained. Tulishakuwa tactical contained. Shida ya makocha wetu ni big match experience. Baada ya kugundua kwamba dakika 10 za kwanza mpango wetu unafeli, badilisheni mtu. Nyinyi mnataka matokeo, mko nyumbani. Sasa tumecheza nyumbani as if kwamba hawa watacheza. Ndio maana nakupa mfano. Sisi tulicheza na Zambia, hatukucheza mpira mzuri, tulishinda. Tulicheza na Congo AFCON, hatukucheza mpira mzuri, tulipata sare. Tulicheza na Zambia AFCON, hatukupata mpira mzuri, tukapata sare. Huku kwao tulipata lile goli. Na ile ndio staili tunayocheza. Sasa unacheza staili ile.
Sawa.
Tumekutana na Ethiopia tu, hawa ambao ni position based team, wanacheza kwa intensity ya kati.
Hapo bado DR Congo.
Ukikutana na watu wanafunga booster, bado DR Congo kwa staili hii.
Bado DR Congo na Guinea. Na Guinea pia.
Na si kwamba tuna wachezaji ambao hawawezi kucheza mifumo mingine. Wachezaji wengi kwenye timu zao. Mimi nitegemea kwamba labda pengine atakuwa amekopa na falsafa za wachezaji kwenye mifumo yao.
Sawa.
Wachezaji wanavyocheza kwenye timu zao na ambao wanafundisha vitu viwili tofauti.
Sawa Mkalaboko.
Anaifanya timu kuipa ugumu wa safari.
Imefika wakati watu wakawakumbuka wakongwe Simon Msuva pamoja na Mbwana Ali Samatta. Wanasema kwamba ili kijiji kikamilike, kijiji hakiwezi kukamilika bila kuwa na wazee. Lazima kulikuwa na haja ya kuwa na mchanyato hapa kati ya experienced player na wale ambao walianza katika kikosi cha kwanza hapo jana. Mapengo yao yalionekana,
Sasa nitajibu kwa taratibu ili nieleweke.
ueleweke.
Kuna vitu viwili. Kuna Msuva na Samatta ambao wapo kwenye form. Kuna Msuva na Samatta ambao hawapo kwenye form. Sisi tuliowamiss ni Msuva na Samatta ambao wangekuwa kwenye form, ndio hao tuliwamiss. Msuva na Samatta ambao hawapo kwenye form hatujawamiss. Tumewamisi Msuva na Samatta ambao wangekuwa kwenye form zao wangetusaidia sana mechi ya Ethiopia jana. Kwa kuanza na Msuva. Msuva huwa anapangwa kama winga wa kulia. Tunategemea zile pasi za kutoka kwa umbali mrefu. Yeye ni mzuri kwenye vifuatavyo: kupiga mpira, kudondosha kwenye nafasi nyuma ya migongo ya walinzi, ana kasi nzuri. Lakini akienda anaweza kuficha kwa kutumia nguvu, ana mwili ambao anabishana sana kwenye duels. He is very strong. Lakini akibahatika kutoka kwenda kwenye nafasi ni shooter mzuri, anafunga magoli muhimu sana. Kwa Samatta tungemiss zile control ya mpira. Ukishavuka final third, anajua kukaa na mali, anaficha, anajua kudribble channels za mpira, kupiga pass timu ifunguke, kutoa walinzi kwenye maeneo sahihi, mwingine anufaike, kupiga dead balls vizuri, kuwa kama kiongozi.
Na comfort with the ball na utulivu.
Sasa hawa ndo tuliwamisi. Sasa tuangalie hawa ambao tumewamisi sasa hivi wapo kwenye situation gani? Samatta anacheza Ugiriki. Alikuwa na issues na national team kama hivi karibuni ulisikia baba yake amefunguka kwamba Samatta alishaandika barua Taifa, I mean TFF kuomba kupumzika national team.
Nakumbuka.
Mentality hayuko sawa. Huyo hatujamisi kwa sababu hayupo kwenye good mentality na kwa muda huo hayuko kwenye shape ya ushindani. Huyo hatujamisi. Lakini Samatta yule ambaye akiwa fit, huyo ndo tumemmisi. Tuende kwa Msuva. Msuva hana timu sasa kwa muda baada ya kutoka kule Saudi Arabia. Anafanya mazoezi binafsi. Hatuna guarantee yoyote kwamba angekuwepo angetusaidia 100 kwa 100 au asingetusaidia. Msuva ambaye hatuna uhakika naye hatujamisi. Tumemisi Msuva AFCON na qualifiers.
Lakini pia kuna Msuva ambaye pia hakuwa na timu, nakumbuka hakuwa na timu, alifunga na ndio goli pekee la ushindi katika timu ya taifa, Taifa Stars.
Alifunga. Of course. Sasa tukisema tutumie notion hiyo, watu watakaosema hivyo wana hoja, kwa sababu kuna mwingine naye atakwambia kuna muda Faisal alikuwa na kesi, aliitwa national team. Unaelewa? Lakini baada ya kuona performance yake imedrop kwa sababu fitness aliachwa. Lakini Msuva wakati huo huo ni muda mfupi tu ametoka kwenye timu, muda mfupi anasubiri timu, akaingia Taifa Stars akatusaidia. Huyu wa sasa amekaa muda mrefu tofauti na Msuva yule. Kwa hiyo hakukuwa na guarantee kwamba kwa maana ya Kiswahili kwamba hatuna uhakika na moja kwa moja kwamba angekuwepo angetusaidia au asingetusaidia. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na timu muda mrefu, hakuwa kwenye hoja ya ushindani. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka.
Sawa.
Tumewamisi Samatta na Msuva ambao wale wapo kwenye fomu, sio hawa wa sasa. Nikukumbushe kitu.
Juzi kulikuwa kuna kelele Samatta apumzike. Watanzania wenyewe baadhi ndio walikuwa wanasema, au uongo bwana?
Ni hao hao wanamtaka.
Sasa leo hayupo, wanamtaka.
Wanageuka tena.
Lugha ngongana.
Na wanamtaka Msuva na Samatta kwa hisia tu, sio uhalisia.
Kiuhalisia hawamtaki.
Kwa sababu wao washacheza mechi nyingi hapa wakiwepo.
Kiuhalisia washacheza mechi. Wewe Samatta mara ya mwisho timu ya taifa.
Tuna draw hivi hivi wanawazomea hivyo.
Mara ya mwisho Samatta timu ya taifa kafunga goli lini?
2022 ilikuwa mechi ya kirafiki. Ila assist ametoa AFCON 2023.
2022 mechi ya kirafiki. Ametoa. Tunarudi kwenye uhalisia. Ni kweli shida yetu ni Msuva na Samatta ama mpango mbovu wa Morocco na wenzake kwenye benchi la ufundi?
Jibu nini hapo?
Ni mpango mbovu tu wa Morocco na wenzake kwenye benchi ya ufundi kuiapproach game. Kwanza walikuwa hawajui Ethiopia. Wametudhihirishia jana. Pili, alikuwa tactical contained, kashindwa kuleta jibu. Tactical contained kipindi cha kwanza dakika 15 za kwanza ameshindwa kuleta jibu. Na si kwamba alikuwa na wachezaji hawawezi kucheza. Angalia tulivyocheza vizuri kipindi cha pili. Tulitengeneza nafasi nyingi. Timu ikawa ina push. Sasa kama kocha kaja na mpango mbovu, unalaumu vipi wachezaji? Kocha kaja na mpango mbovu ndio kaleta maneno watu wanamkumbuka Msuva, hasa wanamkumbuka na. Kwa hiyo shida ya kwanza hapa ni yeye mwenyewe Morocco alikuja na mpango mbovu wa mechi.
Sawa, kazini kwa Kibabage na Faisal jana kulikuwa na kazi.
Tena nikianza na kwa Faisal pale.
Kwa dakika moja tu tumalize.
Yule Gotach Fanon, yule nahodha wa Ethiopia alikuwa moto sana.
Gato, yes. Hatari sana. Sasa tunahitimisha hivyo Kick Off Fun, tulikuwa tunaziangalia dakika 90 za mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2025 kati ya Tanzania dhidi ya Ethiopia ambao ulimalizika kwa suluhu. Sasa baada ya mechi hiyo kumalizika ni kwamba Ethiopia wanaongoza kundi wakiwa na pointi 1, ambao wanafuata ni Tanzania. Wameongoza tu kwa sababu ya herufi E, E na T ziko mbali kidogo. T iko chini, Ethiopia iko juu.
Sawa.